Subscribe Mwananchi Digital.
Bunge la 11 lililoanza mwaka 2015 hadi sasa mwaka 2020 limemaliza shughuli zake, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli tayari ameshatoa hotuba ya kulivunja bunge hilo. Pamoja na mengi mazuri ya kukumbuka yaliyofanywa na bunge hilo, vipo vituko, kauli tata na misimamo iliyowaacha hoi wabunge na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Je, unataka kufahamu? Embu tuje.
Kambi ya upinzani bungeni imetangaza kutoshiriki mjadala wa bajeti ya ofisi ya waziri mkuu mwaka 2016-17, huku ikitaja sababu tatu za uamuzi huo ikiwemo ya uamuzi wa bunge wa kutorusha moja kwa moja matangazo ya bunge. Akizungumza na waandishi wa habari nje ya ukumbi wa bunge, kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe hapa anazitaja sababu hizo.
Tangu awamu ya tano imeingia madarakani, Rais Magufuli hajatengeneza instrument za serikali yake. Tumeliuliza mara nyingi katika mabunge yaliyopita, mbona serikali haitoi instrument? Mtakumbuka tulichelewa kuunda baraza kivuli la mawaziri kwa sababu sisi tunaunda baraza kivuli maana lina mira baraza la serikali. Tulichelewa tukiwa tunasubiri instrument, lakini haikutoka, tukalazimika kuunda hivyo hivyo.
Upinzani wa Tanzania mnaona unapiga kelele, wanataka kufaidi kwenye kushindwa. Mimi sijawahi kuona. Nyinyi mmeshindwa, mnataka kufaidi nini? Mmeshindwa, lazima mfesi problem, lazima mfesi utulivu, lazima mkae muwaache walioshinda watekeleze ilani ya uchaguzi. Sasa leo eti timu imefungwa bao 3-0, hiyo hiyo nataka ishangilie. Nyinyi mbona mnachekesha?
Mheshimiwa Mnyika, don't dare me. Usinijaribu.
Atolewe nje.
Sergeant at Arms. Leo juma ngapi? Ijumaa eh? Huyu wiki nzima nisimuone hapa inayokuja. Na sasa hivi atoke nje. Ukiambia toa mtu, toa mtu. Ukiambia toa mtu, toa mtu. Na atoke mpaka getini nje kabisa. Na huyu anayefuata haraka haraka kuleta fujo, naye muunganisheni huko huko.
Ni ndege aina ya Citation 5 ambayo imembeba mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu akiwa anaelekea Nairobi nchini Kenya kwa ajili ya matibabu zaidi baada ya kupigwa risasi akiwa anarejea nyumbani kwake akitokea bungeni mjini Dodoma. Tundu Lissu ameondoka katika kiwanja cha ndege mjini hapa saa 6 usiku akisindikizwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa pamoja na mke wa Tundu Lissu. Viongozi mbalimbali wa vyama na serikali akiwemo waziri wa mambo ya ndani na katibu mkuu wa Wizara ya Afya pamoja na baadhi ya wananchi walijitokeza kumsindikiza Tundu Lissu.
Tunaanza upya.
Tutaanza na Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe.
Tarehe 25 mwezi wa 10 saa 2 usiku kiliitishwa kikao cha wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambacho wewe ulikuwa mwenyekiti. Katika kikao hicho ambacho kilihudhuriwa pia na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Abdulrahman Kinana, pamoja na mambo mengine, muswada ambao unategemewa kuletwa bungeni kesho wa mambo ya habari pamoja na mpango wa taifa ambao tunaendelea kujadili ulijadiliwa. Kikao kile kiliamua kutoa zawadi kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo mawaziri kiasi cha shilingi milioni 10 Kwa kila mbunge wa Chama cha Mapinduzi wakiwemo mawaziri zimetolewa kwa viongozi ambao wanabanwa na sheria ya maadili ya umma, na vile vile mgao huu wa shilingi milioni 10 ambao umeendelea kutolewa katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi ukiratibiwa na naibu katibu wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye vile vile ni mbunge. Waziri Mkuu, taarifa hizi ni za kweli?
Mheshimiwa Mbowe, maswali kwa Waziri Mkuu ni maswali yanayohusu sera. Kwa hivyo tukumbushane, waheshimiwa wabunge, tukumbushane tu vizuri. Mheshimiwa Mbowe, naomba swali lako liwe linahusu sera.
Mheshimiwa Naibu Spika, masuala ya rushwa, sikilizeni, na masuala ya maadili ya viongozi ni sehemu ya sera. Na kama bunge hili linataka kuaminishwa kwamba masuala haya sio ya sera, masuala ambayo yako so serious kwa taifa, hamtaki waziri mkuu atoe maelezo, kwa sababu naibu spika wewe unajaribu kulinda jambo hili kwamba sio swala la sera. Kama sio sera, jambo hili ni nini? Waziri mkuu, tunaomba utujibu swali tafadhali, na naibu spika tuachie waziri mkuu ajibu swali hili. Ni swali la kisera. Sijasema tuhuma hizi ni za kweli, ila nimeuliza waziri mkuu atujibu ni za kweli ama sio za kweli.
Mheshimiwa Mbowe, nadhani kwa hapa sasa tulipofika, kama wewe unaona hilo swali ni la sera, kanuni hizi ndizo zinazoniongoza mimi.
Swali rahisi kabisa, angemwacha.
Kwa maana hiyo nitaendelea na maswali mengine.
Madawa ya kulevya ni pamoja na bangi. Madawa ya kulevya ni pamoja na bangi. Kuna mbunge alisimama humu alisema madawa ya kulevya hayana bangi hazina madhara. Alijuaje kama hazina madhara kama hatumii? Tungeanza na huyu. Viongozi wenzangu, naomba niwahakikishie, kama tutakuwa wanafiki mbinguni sisi ndio tutakaokuwa kuni.
Wanajulikana. Ndugu zangu, haiwezekani hiki kitu, lazima tupate muda tuzungumze na Mheshimiwa Rais. Mimi nakuunga mkono. Inawezekana Mheshimiwa Rais ana uchunguzi sahihi kuliko wa Makonda.
Tusifanye siasa katika vita ya dawa ya kulevya. Tusimwongopee rais kwa kutaka kuhakikisha vyeo vyetu, tumwambie ukweli.
Serikali ya CCM sawa sawa na patasi, haifanyi kazi mpaka igongwe.
Kadri unavyopanua ndivyo watu wanavyotamani, au sio? Kwa hiyo sasa mtu mwenzako ana umeme, wewe huna umeme. Ndivyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nasema hivi, kadri.
Kuna swala la mkono sweta. Mkono sweta, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jacqueline, Kiswahili hiki cha sijui kama kila mtu anaelewa ni kitu gani hicho.
Mheshimiwa Spika, swala la mkono sweta ni wale wanaume ambao hawajatahiriwa. Mkono sweta umekuwa ukiambukiza magonjwa mbalimbali ikiwepo pamoja na ugonjwa wa ukimwi.
Nilikuwa na shauri mheshimiwa, mawazo yake ni mazuri, na Mheshimiwa Spika, hili ungeliunga mkono ili tukawekewa kipimo pale, lakini wakati tunafanywa hivyo, kwa takwimu zinaonyesha kwamba hata wanawake wale waliokeketwa nao wanaongoza kwa kuambukiza ukimwi. Kwa hiyo wakati wanaume wakikaguliwa hilo, na wabunge wanawake na wao wakaguliwe pale mlangoni.
Tunakuomba Mheshimiwa Spika uje kupokea maandamano ya wabunge wa mkoa wa Kusini, mikoa ya Kusini kwa ajili ya mpango. Aidha toe hela, aidha ijiuzuru mpango. Kama sivyo, walangati lile la gesi naanza tena Kusini. Valangati lile lile. Wa mandhara banafsi la yabuke jipigai mwenyewe ali.
Tunakuomba Mheshimiwa Spika utupokelee maandamano yetu.
Mheshimiwa Mpango amepanga kote, amemaliza. Sasa akaamua kutupanga na sisi wabunge. Mheshimiwa Mpango, mimi sikatai kukata kodi kwenye kiinua mgongo cha wabunge, ila masikitiko yangu kuwa Waziri Mpango umefikiria, umefika mwisho, ukaamua tugeuze na wabunge kama source of income. Hilo halikubaliki kwa mipango hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mipango hii ya Mheshimiwa Mpango, mwakani tukiliruhusu hili, mwakani atasema tuuze magari yote ya serikali tutumie baiskeli na pikipiki. Mwaka unaofuata atasema Ikulu tupangishe, rais akaishi Mbagala. Kwa mipango hii hatuwezi tukakubali.
Korosho hailimwi kwa trekta, Dr. Mpango. Korosho inalimwa na jembe la mkono. Nenda Mtwara na Lindi ukaangalie, nenda maeneo wanaolima korosho uangalie. Unachukua fedha zao, huna huruma. Umeitwa kikao cha bajeti zaidi ya mara 4, huji. Umechukua fedha za korosho. Tunataka fedha za korosho Mtwara, tunataka fedha za korosho za Tanzania. Mnapotosha umma, mnapotosha Watanzania.
Kuyaboresha mazingira ya uzalishaji pamoja na masoko ili kumnufaisha mkulima.
Zalula mwenyekiti, Zalula.
Ili kufikia lengo hilo,
Waheshimiwa wabunge, naomba nisitishe shughuli za Bunge kwa muda mfupi.
Kama mtaendelea hivi kuhusu umeme, mkafanya spidi katika maji, mkawalipa wakandarasi wa umeme hela zao vizuri, mkalipa wakulima korosho hela zao wote, mkaongeza mishahara kwa wafanyakazi, mkawa kesi za kubamikia hakuna, ikawa maandamano yapo na ipo, CCM inashinda. Na mashehe wale waliokuwa ndani kwa miaka 8 mkawaachia. CCM dole.
Wajibu wa kikatiba wa bunge hili ni kuisimamia na kuishauri serikali. Wajibu wa bunge sio kuishangilia au kuimba mapambio kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Oda, oda, waheshimiwa. Waheshimiwa.
Kazi ya upinzani sio kupinga kila kitu.
Waheshimiwa. Waheshimiwa upande huu.
Ndio wastaarabu hao, ndio wastaarabu hao.
Waheshimiwa.
Wastaarabu hao.
Waheshimiwa. Subirini. Subirini. Waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, tuna hoja muhimu kwenye bunge letu leo. Nimetoa warning ya kwanza, na nikitoa warning natoa warning kwa bunge zima. Sasa nyewe mnakataa nini? Nimesimama hapa sababu ya nini? Nataka mkafuturu saizi? Kwa hiyo natoa agizo tena. Mchangiaji yoyote akichangia achiwe achangie kwa namna kanuni zetu zinavyoelekeza.
Upinzani wa Tanzania uliwahi sana. Kwa hiyo mimi nahisi umepata matatizo. Uliwahi sana. Kwa hiyo sishangai kuwaona kambi nzima ya upinzani badala ya kujenga hoja za kisiasa zenye mwelekeo wa kusisimua serikali, mnaleta hoja za udumavu. Angalia upinzani ulivyodumaa kwa sababu ya kuwahi. Wamewahi sana kabla ya wakati wao, wamejikuta wamedumaa. Natangaza kwenye bunge hili, tatizo tulilonalo, tuna upinzani udumavu.
Wamedumaa kisiasa, wamefika mahala hawawezi kujenga hoja mbadala. Kazi yao ni kulalamika na kupiga kelele kama unavyowasikia.
Halima Mdee popote pale alipo katika nchi hii, najua hayuko Dodoma, by saa hizi kesho awe yeye mwenyewe amejileta hapa bungeni, la sivyo akamatwe na polisi popote pale alipo, aletwe kwa pingu hapa bungeni. Hatuwezi kucheza katika mambo ya msingi, tuelewane kabisa. Tumekuja mmoja mmoja hapa na tutashughulikiana mmoja mmoja.
Kuna matukio ambayo yalitokea yakanipelekea kuzungumza lugha ambayo kitamaduni za bunge sio sawa, na lugha husika ilimgusa pia Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Kigwangalla kwa namna moja au nyingine. Kama mbunge mzoefu, nilitumia jitihada kuzungumza na kuomba radhi wahusika katika individual capacity, lakini vile vile nikaona ni busara, kwa sababu haya maneno niliyasema bungeni, kuzungumza pia hapa na kumwomba radhi Mheshimiwa Spika. Kwa niliomba huu muda specifically kumwomba radhi, kumwambia na mheshimu na kumwambia sitarudia.
Leo asubuhi hii wakati waheshimiwa wabunge wa upinzani wanatoka nje, kundi la wabunge wa Chadema likiongozwa na mbunge Anatropia Theonest walifika kwenye meza yangu na alinivua baragashia yangu kama hii nimepewa na msamaria mwema nje ili niweze kuhudhuria kikao cha bunge, na akatokomea kusikojulikana. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Kitendo hiki kilinifanya kwanza nisiwe na sifa ya kuendelea kukaa bungeni kwa sababu kanuni inataka ukivaa kanzu lazima uvae na bagarashia. Hivyo kitendo hicho kiliwakosesha wananchi wa Ulanga mwakilishi kwa muda. Pili, mbunge huyo wa Anatropia amenisababishia mtikisiko wa mawazo kwa sababu mpaka sasa hivi sijui nia yake ilikuwa ni nini, ameniweka njia ya panda. Tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, amelikosea heshima vazi hili kwa sababu kwa mujibu wa vazi hili na utamaduni wake, anayetakiwa akuvue kofia hii ni mke wako wa ndoa. Nne, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Anatropia amemkosea mke wangu Mama Glory kwa kuingia kwenye himaya yake kwa nguvu. Tano, Mheshimiwa Naibu Spika, amri ya 9 ya Mwenyezi Mungu, Waislamu na Wakristo usitamani mali ya mtu mwingine, amemtamani mume wa mtu mwingine. Sita, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Anatropia amevunja msimamo wa chama chake wa kutoa jongelea wabunge wa CCM, amenijongelea mimi. Hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba mwongozo wako. Je, hivi vitendo vinaruhusiwa katika bunge lako hili tukufu?
Na mimi anipe muda nikazifuatilie hizi hoja zake zote alizozisema, alafu nitakuja kutoa mwongozo kama kitendo hicho kwa mujibu wa kanuni yetu ya 68 fasili ya 7, kama hicho kitendo humu ndani kinaruhusiwa ama la.
Mheshimiwa Magufuli alipokwenda uwanja wa Taifa kujionea mpambano wa watani wa jadi Yanga na Simba na kushuhudia mnyama akipigwa mkuki mmoja wa sumu kali na Bernard Morrison.
Kwa miaka 5 sijawahi kuwaletea rafiki yangu kipenzi, rafiki yangu namba 1. Leo nimekuja naye. Asante sana mke wangu Dr. Fatma. Kwa hiyo Pierre, karibu sana. Mimi kwa kweli nilikuwa simfahamu, basi niseme karibu sana bungeni. Magufuli utabaki kuwa juu, utabaki kileleni. Pierre, wabunge hawajakuona, uko wapi Pierre? Karibu sana mjengoni, karibu sana. Karibu sana Konki Fire.
Subscribe Mwananchi Digital.